Mastaa wanne wapya kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwamo beki aliyoporwa kimataifa akielekea Jangwani Henock Inonga Varane, wameondoka nchini kwenda Morocco kuungana na wenzao waliotangulia kambini ili kujifua kibabe, lakini hili tizi linaloendelea huko Rabat ni kazi baada ya kazi. Kocha Didier Gomes da Rosa ameanza na programu ya gym kurejesha ufiti kwa mastaa wake, huku akitumia muda mfupi kukaa nao mmoja mmoja kwa nyakati tofauti kambini kuwaeleza kile kinachokitaka au anachokitaka kwao na staili zake za ufanyaji kazi anazozihitaji kwa wachezaji hao. Anataka kila mmoja awajibike kikamilifu kabla hawajarejea Dar es Salaam kukiwasha kwenye michuano kimataifa. Wachezaji 9 kwa kundi la pili waliondoka jana chini ya kocha wa makipa Milton Nievon aliyetua asubuhi hiyo kutoka Brazili. Mali na Varane wapya wengine waliopaa ni Yusufu Mhilu, Abdulsamad Kasim na Israel Patrick Mwenda walioungana na wazamani akiwemo nahodha John Raphael Bocco, Chris Mugalu, Ibrahim Ame, Ali Salim na Ibrahim Ajibu tuliyewadokeza mapema ameongezewa mkataba licha ya kujiondoa kambini kabla ya msimu kumalizika au kutamatika. Extra Online TV na fahamu kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa GNIA ulishuhudia wachezaji hao ili kutaka kuzuga. Walipofika walibadilisha jezi za Simba na kuvaa nguo zao za kawaida kisha kupita mlango wa abiria wanaowasili na kuacha ule wanaoondoka ili wasionekane kama wanaondoka kuelekea kambini Morocco. Baada ya kuingia ndani, nyota hao wanne walikuwa kama hawajuani na hawajatoka mahala pamoja, lakini kila mmoja alijitahidi kujificha uso wake akiwa na barakoa pamoja na kofia. Simba imepanga kuwatambulisha wachezaji hao kwenye tamasha lao la Agosti 28 kuwa wachezaji rasmi kabisa na watu waweze kuwafahamu. Wanne wakwama kutokwenda huko Morocco. Katika hatua nyingine, nyota wanne wakiwemo watatu wapya walikwama nchini kutokana na sababu tofauti, wakashindwa kujiunga na wenzao katika msafara huo wa jana. Extra Online TV inafahamu kwamba wachezaji hao wapya waliokwama ni kiungo mpya kutoka Mali Saido Kanoute alitua nchini juzi usiku na kushindwa kupata visa, chanjo na kipimo cha COVID-19 pamoja na kukamilisha suala lake la usajili. Wengine Jeremia Kisubi inaelezwa anaweza kuondoka nchini leo kama ilivyo kwa Kanoute, Kibu Dennis ambaye suala lake bado na Saidi Ndemla atakayeungana na Kisubi baada ya kupata hati zao za kusafiria, basi rasmi watakwenda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Morocco kwa ajili ya kuendeleza mazoezi zaidi ya kujipanga katika kuandaa michezo ambayo wanakwenda kuitarajia kuianza. Cha msingi, endelea kutufuatilia Extra Online TV, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani.